Somo la kitabu cha Tobiti sura ya kwanza aya ya 16 hadi ya 20. Zamani za Shalmanesa nalitoa sadaka nyingi, nikawakirimia ndugu zangu, nikawapa wenye njaa chakula, nikawapa walio uchi nguo zangu. Hata nikimwona mtu yeyote wa taifa letu amekufa na kutupwa kwenye kuta za Ninawi, nikamzika. Vile vile iwapo mfalme Senakeribu ameua watu, pale alipokuja amekimbia kutoka Uyahudi, na aliwazika kwa siri, maana katika ghadhabu yake aliwaua wengi. Lakini maiti zao hazikuonekana zilipotafutwa kwa amri ya mfalme. Walakini mmojawapo wa Waninawi akaenda akanishtaki kwa mfalme ya kwamba mimi nimewazika na kujificha. Basi nilipotambua ya kuwa nalitafutwa ili niuawe, nalijitenga kwa hofu. Ndipo mali zangu zote ziliponyang'anywa, wala sikubakizwa na kitu, ila mke wangu Ana na mwanangu Tobia. Neno la Bwana. Ndugu zangu, kati ya heshima kubwa na ya mwisho ambayo mwili wa binadamu hupewa ni heshima ya mazishi, hasa mazishi ya heshima pia ambayo ina mjumuiko wa watu wengi. Na ndiyo maana watu ambao huonekana ni tishio katika jamii wanapokufa au kuuawa, miili yao hupotezwa ili jamii isiwakumbuke wala kuiga mifano yao. Katika jamii ya sasa, hasa jamii za Kiafrika, kipimo cha uzuri au ubaya wa maisha ya mtu hupimwa siku anapozikwa. Endapo mazishi yatahudhuriwa na watu wengi zaidi, basi mtu huyo huonekana kuwa aliishi na watu vizuri, yaani alikuwa mtu wa watu. Na endapo msiba hautohudhuriwa na watu wengi au hakutokuwa na mtu kabisa, basi mtu huyo huonekana aliishi ovyo na watu. Na endapo mtu akifariki na mwili wake ukashindwa kutambulika na ndugu au na jamaa zake wa karibu, basi serikali itachukua jukumu la kumzika marehemu huyo. Tobiti anafanya kazi ifanywayo na serikali kwa sasa. Anazika wafu. Anazika wafu waliouawa kwa amri ya mfalme, kitendo ambacho kinahatarisha uhai wake. Utu wa Tobiti hauna mipaka kwa watu walio hai na kwa marehemu. Tunaona Tobiti analisha wenye njaa, anawavisha walio uchi na kuwazika wafu, japo hakuwa na uhusiano nao wa karibu kabisa, lakini uhusiano wa kiutu ndio unaomsukuma Tobiti kuweka rehani maisha yake. Katika utangulizi wa kitabu hichi cha Tobiti, tunaambiwa kuwa nia ya kusimulia habari hii ni kuonyesha kwamba Mungu watunza wale wanaoshughulikia marehemu na maskini. Na tukiendelea kusoma katika kitabu hiki, tunaambiwa kuwa kwa kuhofia uhai wake, Tobiti anakimbia Ninawi, na baada ya muda anarudi tena. Lakini bado roho na hari ya kuwasaidia wengine ipo ndani ya Tobiti, kwani anaendelea kuwazika wafu. Na cha kushangaza, Tobiti anapata upofu baada ya kazi kubwa aliyofanya kwa ajili ya watu wengine, na anamlilia Mungu, naye Mungu anasikia kilio chake na kumrudishia hali yake ya kuona. Tunasikia kuwa Tobiti hakati tamaa japo anapitia changamoto nyingi sana. Utu wa Tobiti hauna mipaka, anaona hitaji la binadamu mwenzake. Haangalii umri, sura, jamii wala chimbuko au asili ya mtu anayemsaidia, kwani hatuambiwi kuwa ukarimu wake ulikuwa ni kwa watu wa rika au jamii fulani. Ndugu zangu, neno utu lina herufi tatu tu, lakini lina maana kubwa katika maisha yetu sisi wanadamu. Utu pia huweza kuwa wewe kuwa chanzo cha furaha kwa mwenzako.
Utu ni kutambua nafasi ya binadamu mwenzako bila kuangalia umri, jinsia, rangi, kimo au taifa, kwani hayo ni utambulisho na mipaka ambayo jamii imetuwekea. Mwanafalsafa mmoja alisema kuwa mtoto mdogo anapozaliwa akili yake huwa kama upande huu wa karatasi, na jamii ndiyo ambayo inapandikiza matabaka na vipimo vingine ambavyo jamii huviweka kama umaskini, utajiri, rangi, utaifa na katika kichwa cha mtoto huyo. Kwa hiyo jamii huandika yale yote ambayo yapo katika hiyo jamii. Tukitambua kuwa wote tumeunganika kwa asili ya wazazi wetu wa kwanza, matabaka hayo yatapotezwa na tutabaki kuona binadamu wenzetu kama walivyo bila kujali utambulisho wao waliopewa na jamii. Katika nchi za Ulaya ni rahisi kwa mtu kwenda supermarket kubwa na kununua chakula cha mbwa, pet food, na kumwacha maskini anayelala kibarazani kwake afe na njaa. Kwa sasa watu wamehamisha utu na kupeleka kwa wanyama na unyama kupeleka kwa watu, ikiwa ni matumizi mabaya ya utashi na uhuru ambao Mungu ametupa sisi kama binadamu. Na ndiyo maana mwanasayansi Albert Einstein alisema kuwa panya hawezi kutega mtego kumkamata panya mwenzake, lakini binadamu hutengeneza silaha za maangamizi kumwangamiza binadamu huyo huyo mwenzake. Ndugu zangu, utashi tuliopewa uweze kutusaidia tuweze kusaidiana sisi kwa sisi. Matatizo mengi yanayoikumba dunia kwa sasa yote yamesababishwa na ukosefu wa utu, ukiachilia mbali majanga haya ya asili. Kutanguliza maslahi binafsi na imani potofu badala ya utu kwanza. Imani yetu juu ya tabaka fulani inatufunga na kuweza kutambua ubinadamu na utu baina yetu sisi kwa sisi. Mwanamuziki mmoja maarufu nchini Marekani, katika mahojiano yake aliulizwa kuhusu ubaguzi wa rangi unaoendelea nchini kwake. Japo yeye alikuwa Marekani mweusi, yani mwenye asili ya rangi nyeusi, alisema kuwa haamini katika ubaguzi wa rangi. Ni kitu cha kushangaza kidogo. Basi akatoa mfano kwa nini alisema hivyo. Alipokuwa na umri wa miaka 12, mama yake alikataa kipaji chake cha muziki. Kwa hasira, yule mtoto alichukua bastola na kujipiga, lakini kwa bahati nzuri hakuweza kufa, lakini alikuwa katika hali ambayo hajitambui. Baada ya risasi hiyo kusikika, basi maskari wakaingia ndani. Walikuwa maskari watatu. Maskari wawili walikuwa nao wenye asili hiyo hiyo ya Marekani weusi na askari mmoja alikuwa mzungu. Wale askari wawili waliruka mwili wa mtoto huyo ambao ulikuwa umelala katika dimbwi la damu na kuanza kutafuta madawa ya kulevya na silaha ili waweze kupata kesi ya kumbambikia. Lakini askari huyo mweupe aitwaye Robert Kubla alimbeba mtoto huyo na akamweka kwenye gari lake mwenyewe, kwani aliona akipigia simu ambulance inaweza ikachelewa na uhai wa mtoto huyo kupotea. Akampeleka mtoto huyo hospitali na alikaa pembeni mwa kitanda chake mpaka mtoto huyo alipopona. Na baada ya mtoto huyo kupona, ndiyo leo hii ni mwanamuziki mkubwa, na hakuacha kuthamini ule utu ambao alipewa na askari huyo, na mpaka leo hii anamheshimu askari huyo na anamuita Uncle Bob. Baada ya kuelezea mfano huu, alimalizia na kusema kuwa ubaguzi upo katika akili ya mtu na uangalii utambulisho au hali aliyopo. Tukirudi katika upande wetu sisi tuliofikia maisha haya ya utawa na kufuata Kristo kwa karibu, utu unahitajika. Utu ndio unaotuunganisha. Tukikosa na kushindwa kujali utu wa mwanajumuiya ninayeishi naye, ndio chanzo cha magomvi na mafarakano katika jumuiya zetu. Utu tusaidia kutenda na kuenenda bila ubaguzi wa aina yoyote. Ndio kusema utu ni mojawapo ya kichocheo cha uhai, umoja na upendo katika maisha yetu ya kitawa. Mseminari, mtawa, misionari, Pia na muumini wa kawaida asiye na utu ni tishio, sio tu kwa wanajumuiya wenzake au jamii kwa ujumla, bali pia kwa kundi alilokabidhiwa kulitumikia. Tumwombe Yesu Ekaristi aliyetoa maisha yake kwa ajili ya binadamu wote aweze kutujalia kutambua nafasi ya wenzetu katika maisha yetu. Itukuzwe damu ya Kristo.